Haya, nikirudi kwa hii ya CDF Francis Ogolla, sijui ni Gen Ogolla Francis. Eh? Ogolla. I think jana kwanza juzi tumeona hii kitu ilikuwa inatolewa. Tunaambiwa engine ya ndege ilikuwa failure ndio ilisababisha kifo ya Francis Ogolla. Jana tumekuja tunaambiwa zile evidence zilipotea. Sasa evidence yenye inatoka ni evidence fake yenye tunakuja kuletewa. Mimi swali yangu naulizanga Kenya hivi. Na mimi nataka kuuliza hao viongozi hata kama bado mnaendelea kusema. Obviously ni mtu amekufa. Ameuliwa. Serikali itafanya tu, uchunguzi itafanyika tu. Baadaye mtu akuja asahau na ile na huyo mtu wake mwenye amekufa, serikali itakuwa imefuta hiyo kesi. So ya Francis Ogolla, juzi tumeambiwa engine ya ndege ilikuwa ina shida. Jana tunaambiwa ati hii evidence zilipotea. Kwani serikali kwa kuniambia evidence kama hiyo serikali ijue mahali evidence iko? Huh? Mimi nataka kuambia hivi. Nataka kuambia hivi. Bwana, kifo ya Francis ya Ogolla, hiyo kifo sisi tulishajua Francis Ogolla aliuliwa, na hiyo ndio ilikuwa plan, ilikuwa imeplaniwa na serikali. Tukikumbuka 2022 huyu mtu akikataa hiyo matokeo, ndio pale kizazi hiyo kitu ilitokelezea, akakuja akapatiwa CDF, kutoka kwa CDF akaweka kwa ndege yenye imeharibika, akaenda akauliwa, akakufa. So evidence ndio evidence itoke, evidence inatolewa evidence fake, evidence original wako nayo na wanajua vizuri evidence yenye wako nayo. Sasa hii wakina Eugine Wamalwa wakiongea, sio mahali wameongea, wanaongea kitu wanajua, ni siri yenye wanakuanga nazo. Mimi wewe ukaniambia kuanzia leo, wewe ukaniambia leo hii. Na hii kitu nimeuliza serikali. Ndio kabla ndege itoke kama hapa airport ama pale Moi Base, ndio ndege itoke. Hakuna engineer, haijafanyiwa ukaguzi. Ndio ndege ikifika mahali penye inaenda inapatikana na shida ya engine. Ule engineer mwenye alikuwa anashughulika na hiyo ndege alikuwa anafanya kazi gani? Hapa airport hata Ruto mwenyewe anajua vizuri, akienda kupata pale ndege, labda kabla ndege itoke, labda imefanyiwa ukaguzi ya kutosha kutoka kwa engine mpaka kwa control room, wamejua shida ya hii ndege ni nini. So ndege ndio itoke pale Moi Base, lazima kwa control room ikuje mpaka kwa nini engineer mwenye anaishughulikia, ndio ndege ichomoke ikienda. So kifo Ogolla bwana, mimi msitupime. Mimi yani mimi usinipime, mimi nisipimwe. Tunajua vizuri. Hii ni kitu tunataka tunafichwanga na evidence. Evidence tunaficha, evidence serikali iko nayo. Evidence unafichwa nayo, evidence serikali iko nayo. Sasa inakuwa ni mchezo ya kutuambia uchunguzi unaendelea. Baada ya uchunguzi evidence imetoka. Evidence inatoka fake, evidence yenyewe original iko pale, imefichwa. Sasa I think sisi tunajua hata wakina nani. Tuko nao wakina nani? Ochode walikufa. Walikufa jia nini? Shida ilikuwa ni engine ya ndege. Hiyo ya nani? Ya Ogolla tena ilikuwa shida ni ndege. Bwana serikali msitupime akili bwana. Ndege labda lazima ikitoka pale hata kama ni Moi Base ama wapi, lazima ifanyiwe ukaguzi. Haiwezi katoka tu hivyo hivyo. Then huyu ni CDF. Huyu ni mtu alikuwa mtu mkubwa. Ndege yake special ilikuwa yenye angetoka nayo. Si lazima angeenda na hii ndege nyingine. Lazima huyu mtu angeenda na ndege nyingine. Sasa hii evidence yenye zinakuja saa hizi kitoka, hizi ni evidence za uongo. Hii si evidence yenye tunataka. Watu wangapi wakubwa wamekufa tukiambiwa uchunguzi unafanyika? Wanakuja wanafichua, wanakuja wanaficha, wanafichua wanaficha. Tunakuja watu wanakuja wanasahau. Hii hata kama hii ya Ogolla, Ogolla alishakufa. Sasa sijui hata ni evidence gani mnatutolea. Sijui ni uchunguzi gani mnafanya. Hiyo story wachaneni nayo. Mwache hiyo story. Sisi tumeanza kusahau. So wachaneni na hii story ya kutuambia Ogolla ati mara evidence ni fake, mara evidence sijui ati ndege engine ilikuwa na shida. Hizo vitu toweni hizo. Sisi tulishasahau hizo. Sisi tunangojea nini? Tunangojea 2027 ifike. Tupeleke muuaji nyumbani. So maneno ya Ogolla, mimi hata siwezi nikaongea sana. Maneno ya Ogolla hiyo tulishamjua kiini ilikuwa ni nini. Na leo hii Ni kitu mnataka kuturudia kama makumbusho. Tukuwa tunakumbuka kitu yenye tunasahau. Hiyo ndio kitu mimi nasema. Sina mengi ya kuongea juu ya Ogolla. Ogolla yeye alishauliwa. Wakina Ojode waliuliwa. Wakina nani Msando waliuliwa. Wakina Juma waliuliwa. Sasa evidence hazijaipatikana. Evidence hazijaipatikana. Sasa evidence ya leo ndio itapatikana, hiyo wewe ndio itapatikana. Kama hizi zingine zilikosa kupatikana, sasa hiyo Ogolla ndio itapatikana. Hiyo Ogolla tukiambiwa ndege, wakina Ojode walikufa kwa ndege. Mbona hizo evidence hazikutoka? Sasa evidence, mwachane na evidence. Evidence tulishasahau kwa wale wenye walikufa already. So sisi tuko na wenye wako. So evidence yenye imetoka hii yenye tunatolewa saa hii, hiyo ni evidence ni fake. Evidence original serikali iko nayo. Mimi nasema tu kweli. So tulishasahau. Na bado mtu kama ameshaenda ameenda. Sisi tutamkumbuka na tutakuja kusahau. Sisi tunasema mahali yako Mungu mwenyewe ndiye anajua na Ojode na nani Ogolla mwenyewe ndiye anajua. Sasa hizi maneno zingine tutake kukua na tunakumbushwa na maneno ya evidence. Evidence serikali inajuanga mahali inapelekanga evidence inatutolea fake. Hiyo ndio kitu nataka kuambia tu serikali direct. Evidence mnapotea, mnaweka evidence original. Evidence fake ndio mnakuja kutuambia. Viongozi wote wamekufa wakubwa wakubwa, evidence zao kubwa zilishapotea. Evidence fake ndio mnatuletea. Sasa tukuambia ndio mtutolee hii evidence ya Ogolla. Tunataka mtutolee evidence ya Juma. Mkuja mtutolee evidence ya nani? Mkuja mtutolee evidence ya Ogolla, ya nani? Ya Juma, ya Ojode na Msando. Ndio mtutolee evidence ya nani? Ya Ogolla. Msikuja kutupima hapa na evidence fake. Hiyo ndio kitu mimi nataka kuambia tu serikali. Mnakuja mnatutolea evidence fake, evidence original mko nazo. Kwani nani ajui? Nani ajui Ogolla alikufa kifo gani? Ndio mkuja mtuambie evidence fake, evidence ndio mmekuja kutolea evidence. Evidence yenye mnatutolea ni evidence yenye mtu hata mjinga anajua. Hata evidence ya ndege ilikuwa na shida ya engine. Hata mjinga anajua vizuri. Asanteni.